Ya, bwana, mimi naitwa Dennis Julius Mafulu.
Ndio.
Bwana, mimi ni dancer from Kigamboni, naitwa First Planet au sayari ya kwanza. Unaweza ukapenda kutuita watoto wa Kigamboni. Sikukuu ya Sabasaba ninavyoelewa mimi ni kama ni siku ya maonyesho.
Ndio, maonyesho ya nini?
Maonyesho ya kitaifa. Sikukuu kama hii ya leo mimi inanifurahisha kwa vitu vingi kwa sababu mimi ni mtu wa burudani, napenda kuja huku kuangalia burudani na kujichanganya na wenzangu na kuona vitu tofauti vya kitaifa, aidha wanyama na bidhaa mbalimbali naweza nikabadilisha au nikaja kuchukua kununua kupeleka nyumbani. Baadhi kuna vitu vingi sana vipo humu ndani, unaweza ukaona, unaweza ukanunua pia.
Sasa ni mara ngapi unahudhuria sikukuu hii?
Mimi waga naingiaga humu kwa kila mwaka kwa sababu nakuja huku kufanya kazi, yaani nakuja huku nikiangalia pia nafanya na kazi. Kwa hiyo nafaidika kwa vitu vingi pia. Naona vitu vipya na vitu vya mabadiliko ni vingi kwa kila mwaka.
Mimi naitwa Catherine Samson Ndaro, ni mkazi wa Kibaha,
Ndio, ni mkazi wa wapi? Kibaha mkoani Pwani.
Kibaha mkoani Pwani. Ndio.
Kwa hiyo umetoka Kibaha mpaka hapa.
Kwa sababu na shughuli maalum ambayo naifanya katika ukumbi wa Sabasaba.
Sawa sawa. Wewe sikukuu hii ya Sabasaba unaielewa vipi?
Hii sikukuu ni sikukuu kwa ajili ya wafanyabiashara na watu wengine kuja kufurahi na kushangilia, kuangalia vitu mbalimbali ambavyo wengine hawajawahi kuviona. Kwa mfano wanyama. Kuna watu wengine ambao hawajawahi kuona wanyama, lakini utakapoleta mtoto akaingia hapa ndani, akapita akaangalia wanyama, kuna vitu fulani ambavyo anajifunza yule mtoto na vinamsaidia kumjenga kiakili, kimwili na pia kiroho, sababu kuna vitu ambavyo anatakiwa anavyojifunza shuleni anatakiwa avione kwa vitendo na aweze kuvifanyia kazi. Lakini kumekuwa na changamoto moja ambayo nimeiona kwa hii habari ya kwamba siku za kawaida tulikuwa tunalipia kiingilio cha shilingi 3,000, lakini leo imepelekea watu wengine kurudi manyumbani kwa sababu kiingilio kimekuwa ni shilingi 4,000. Na pia hata wanafunzi wanaambiwa waje na vitambulisho, wakati wanafunzi wa shule za msingi wengine wako form 1 hawajapewa vitambulisho. Hiyo pia imekuwa ni changamoto, ila tunaiomba serikali tusaidie, iangalie hii siku inapofika siku ya Sabasaba, kila mtu anahitaji kuja kufurahia huku, wasiwe wanatuwekea viingilio vikubwa, waweke viingilio vya kawaida.
Wewe una suggest shilingi ngapi ingekuwa inafaa zaidi kwa mwananchi wa kawaida?
Shilingi 2,000 inatosha, ni hela kubwa sana.
Ni mara ngapi unahudhuria maonyesho haya?
Ni kama mara ya tano hivi.
Kwa jina naitwa Amos Daniel.
Ndio, ya unaelewa nini kuhusiana na sikukuu ya Sabasaba?
Yeah. Sikukuu ya Sabasaba ni sikukuu ya maadhimisho ya mambo ya ndani, ya biashara, utalii na vitu vingine vingi vingi.
Ndio.
Yeah.
Ya kwa siku hiyo ina manufaa gani kwako?
Ina manufaa mengi. Kwanza mfano kwa wafanya biashara, inatangaza biashara za watu. Kwa upande wa utalii inatangaza utalii wa ndani. Kwa upande wa ajira inatoa ajira kwa watu na vitu vingine vingi sana. Yaani ina faida kubwa sana.
Ni mara ngapi unahudhuria maonyesho haya?
Hii ni mara kama ya 15, maana toka nikiwa mdogo.
Hongera sana.
Asante sana.